Ujumbe wa bodi hiyo ukiongozwa na mwenyekiti wake Balozi Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nasoro umebainisha hayo wakati akizungumza na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu huko ofisini kwake Wete, ambapo mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi hiyo wamesema utaratibu huo utaisaidia mamlaka hiyo kujiendesha.
Tujenge wenyewe kwamba tujue kwamba Zanzibar ni yetu na ule moyo uendelee kuwepo kwamba sisi wenyewe ndio tukaofanya hivi. Kwa hivyo masuala ya sabotage tukiwa na imani hiyo, haya masuala mengine ya sabotage ya nini yatapotea, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kubwa la wizi wa nyaya za visima. Visima vimeshatengenezwa, tumeweka waya, vinapeleka maji kwenye matangi, watu wanakwenda wanaiba nyaya zile, na ukiiba nyaya maana kisima hakifanyi kazi. Kwa hivyo maji hayatakwenda kwenye tangi na wananchi hawatapata maji.
Ndio maana katika mpango huu wa makusanyo tunaweka na mita. Hizi mita zina kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza inakusanya mapato, lakini kazi ya pili inadhibiti matumizi mazuri ya maji. Tuna utaratibu wa kutumia vibaya maji, hautujui umuhimu wa maji, hatujui gharama za kuyatafuta yale maji mpaka yapatikane, tunayapata mbali kweli.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu ameahidi kushirikiana na watendaji wa mamlaka hiyo kufanya uhamasishaji wa wananchi juu ya kuchangia huduma ya maji.
Mwenyekiti, mimi nitashirikiana na ZAWA kuona kwamba tunafanya mobilization shehia kwa shehia, kijiji kwa kijiji, ili kuwaelimisha kwamba ZAWA sasa hivi inakwenda kujitegemea. Kwa hiyo katika kujitegemea, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, huduma ya maji lazima tuiangalie kwa kutoa msaada, kwa sababu ule ni msaada tu wanaotoa. Mwenyekiti, kama mita zipo zifungwe, ndio sehemu, ndio njia sahihi ya kuweza kuona kwamba utumiaji wa mwananchi wa maji, lakini ndio ambao utatuwezesha kuona kwamba makusanyo ya ZAWA katika utaratibu wa matumizi ya maji.
Aidha, wajumbe wa bodi hiyo wamewataka wananchi kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani imekusudia kumaliza changamoto ya mgao wa maji mijini na vijijini. Ni Masanja Mabula.